Kujipanga. Hata hivyo, kwingineko, chanjo dhidi ya virusi vya COVID-19 iliyowasili hapa nchini usiku wa siku ya Jumatatu kutoka kule Denmark imeanza kusambazwa na kutolewa kwa maelfu ya Wakenya waliokuwa wakisubiri awamu ya pili ya chanjo hiyo. Mwanahabari Saada Hassan ana taarifa kamili.
Wasiwasi wa maambukizi ya virusi vya korona kuenea unazidi kulikumba taifa, huku kaunti ya Nairobi ikiongoza katika maambukizi ikifuatiwa kwa ukaribu na kaunti za magharibi mwa nchi. Takwimu za siku 9 zilizopita zinaashiria kuwa kaunti ya Siaya inaongoza katika maambukizi ikifuatiwa na Kisumu na Busia. Tarehe 19 Juni hali ilikuwa mbaya zaidi, huku visa 519 vikirekodiwa na kuongezeka tena hapo jana. Kulingana na Daktari Willis Akhwale, mwenyekiti wa jopo kazi la utoaji chanjo nchini, ugavi wa chanjo hizo ulianza Jumanne na kufikia sasa chanjo zimewasili katika hifadhi 9.
The distribution is based on the uptake of the vaccines during the first 6 weeks of our first dose campaign.
Hifadhi ya Eldoret imepokea chanjo 39,000, Kakamega 24,000, Kisumu 28,000, Meru 12,000, Mombasa 13,000, Nairobi 172,700, Nakuru 39,000 na Nyeri 31,000.
The redistribution of vaccines especially occurred in the last 2 weeks. Many of the vaccines that were recalled were especially from the northern part of Kenya, Mandera, Garissa, and if I remember, Marsabit.
Huku idadi kubwa ya Wakenya wakiwa bado hawajapata chanjo ya kwanza, serikali ina kibarua kigumu kuhakikisha chanjo zaidi zinawasili nchini ili kufanikisha vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Saada Hassan, KTN News.
Wizara